Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kutangazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Ifahamike Simba waliweza kutawazwa kuwa mabingwa baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Pongezi nyingi ziende kwa mchezaji John Bocco na Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa kufanikiwa kufunga mabao katika mchezo huo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Simba wameweza kufikisha alama 79 kwa kucheza michezo 32 huku wakiwa bado wana michezo miwili mkononi, na nafasi ya pili inakamatwa na Yanga ambaye amecheza michezo 32 ana pointi 70. Kwa hiyo michezo yake miwili akishinda atafikisha alama 76 na hazitomfanya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, kwa upande wao bado wanaamini wao ni mabingwa. Na wanaamini wao ni mabingwa kivipi? Kwa sababu ifahamike wana kesi kwa mujibu wa baadhi ya vyombo vya habari na mashabiki wa Yanga wanasema kwamba wana kesi kule CAS, na CAS ni mahakama ya usuluhishi. Wanasuluhisha nini? Wanasuluhisha kesi inayomkabili mchezaji Bernard Morrison ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Yanga. Na kwa upande mwingine tarehe 22 ya mwezi wa 7 ndiyo siku ya hukumu ya mchezaji Bernard Morrison kwa mujibu wa vyombo vya habari kutoka katika timu ya soka Yanga na mashabiki kindakindaki wenyewe wanakuambia tarehe 22 ni siku ya hukumu kati ya Morrison na Yanga, kwa sababu upande wa Yanga wao wanasema kwamba mchezaji Bernard Morrison bado ni mali yao, na upande wa Morrison yeye anasema yeye ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Hii ina maana kwamba iwapo Yanga watashinda kesi, basi ifahamike kwa upande wa Simba Sports Club watawezwa kuvuliwa ubingwa kwa zile mechi ambazo wamecheza Morrison, basi watapokonywa pointi na pointi watapewa Yanga Sports Club na wataweza kutawazwa kuwa mabingwa kwa mujibu wa wana Yanga wenyewe wanavyosema. Ngoja turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri siku ya jana baada ya Simba Sports Club kutawazwa kuwa mabingwa kupitia kwa moja ya akaunti ya Instagram ya mashabiki wa Yanga. Hii ni Yanga Bingwa, Yanga Sports underscore bingwa, inasema hivi, za chini ya kapeti zinasema kesi ya Bernard Morrison ya wakalia kooni, yani swala la BM3 kudai kesi ianze upya, basi wameanza kuomba yaishi. Inasemekana Bernard Morrison anadai mkataba wake wa miezi 6 huku hakusaini yeye, anadai mkataba ulisainiwa tarehe 15 wakati yeye alikuwa kwa Ghana na alikuwa nchini Tanzania toka tarehe 17. Inasemekana anadai aletewe aliyesaini mkataba huo. Bado ngoma nzito, kuna mtu ananukia ligi za wilayani. Hii ni akaunti ya Yanga Bingwa na hizo ni za chini ya kapeti. Lakini baada ya kutoa ujumbe huo, ifahamike kuna baadhi ya wadau wameweza kucomment kuhusiana na swala hilo. Huyu ni Magufuli Dreams, akaunti hiyo inajiita hivi, imesema hivi: niliona juzi Haji Manara alikuwa anaongea kama mgonjwa. Na huyu Basanael amesema kwa hiyo utopolo hamwezi kucheza vizuri, mchukue ubingwa na hadi mpewe na FIFA. Huyu ni Wisio anasema kweli uandishi ni taaluma, sio kila mtu anaweza. Mseven Mayengo anasema hivi: sisi Yanga tunakosea sana, bado tunamfikiria Bernard Morrison, ndiyo maana Simba wanatudharau. Lakini Mkane B amesema shabiki wa Simba ndani ya blog ya Yanga, kwani huwezi profile ya timu yako mikia ndo utuandikie huko au ndo tukusema Yanga ni maji lazima uyatumie fis maji wewe. Lakini kwa upande mwingine Sarafu Harumia amesema hivi: wewe uliandika habari hii hujitambui. Yani sasa huo mkataba wa miezi 6 alisaini akiwa klabu gani? Na pia hao wanaosema yaishe ni wakina nani? Kesi hiyo ilishaamuliwa kati ya Yanga na Bernard Morrison. Yanga wakapigwa chini kule kasi, hakuna kesi, mnajidanganya yani. Na huyu Mfalme Peter ameweza kusema hivi: huo ni ambao wanasimba pekee ndiyo wanaweza kuuelewa kwa kujifariji. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kupewa ITC International Transfer Certificate bila kuwa na mkataba wa wazi. Jonas Messi anasema hivi: wana Yanga tunge move on tukaanza msimu Tunakuwa tumejifunza kutokana na makosa, hasa kesi haieleweki. Du, nani mkweli nani sio mkweli? Mwae Hadija amesema hivi, lakini si aliutumikia kesi inahusu mkataba mpya sio wa awali. Chim Joakim anasema hivi, itaisha msimu 6 mbele akiendelea kunukia, tuwe wavumilivu tafadhali. Na huyu Bakari 6047 anasema hivi, Simba wanawaza ubingwa, nyie mnamwazia Simba na Morrison, ndio maana tunaona kwa upande mwingine Simba kila saa wanatoa ubingwa. Hizo ndizo zilizoweza kujiri kutoka katika klabu ya soka ya Yanga underscore bingwa. Hawa ni mashabiki ndakindaki wa Yanga, wanadai kwamba watapata pointi za Morrison kisha Yanga itakuwa bingwa. Lakini ifahamike, FIFA kupitia mahakama ya usuluhishi CAS wanadai kwamba tarehe 22 ndiyo siku ya hukumu ya mchezaji Bernard Morrison kuhusiana na shauri lake la kujiunga klabu ya soka ya Simba akitokea Yanga. Hebu dondosha maoni yako, ni nini hasa kinachowafanya Yanga kuendelea kumwarasi Bernard Morrison? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.